Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko na ndugu yetu Sheikh Fatih na pia tuko na mudiri wa Madrasatul Falah Sheikh Muhammad hapa. Najua wengi hawatuuliza ni madrasa gani hii ya Al-Falah isipokuwa ni ile ile ya Bondeni, na nimependelea hapa tujue mawili matatu kuhusu madrasa yetu ya Al-Falah.
Naam, shukran. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nafikiri Falah kama ulivyosema, kila mtu atasema ni hiyo hiyo, kwa sababu ndio katika madrasa ambazo ni kongwe zaidi hapa mjini, ni takriban miaka 100 toka. Alhamdulillah, kuna muda kabla ya corona madrasa ilifungwa kidogo kwa sababu ya ukarabati, na walillahi alhamdu wal minna imefunguliwa sasa madrasa, na tuna marahil zote, tuna raudha, tuna ibtidai, tuna mutawasit na tuna thanawi. Yani kuanzia raudha alif mpaka thalith thanawi, alhamdulillah marahil zote ziko na walimu alhamdulillah wako wa kutosha, wako wa kiume, wako wa kike.
Achana nayo basi.
Tuna madarasa takriban 16. Tuna mswala, hata tutasema ni mswala, tutasema tuna msikiti kamili ambao naomba upitie uone, ni umejengwa wa kileo kabisa. Kuna hadhana ya watoto wadogo. Yani madrasa alhamdulillah iko mutakamil na iko tayari kupokea wanafunzi wote, wawe wana mjini, wawe ni wa kutoka upande wote watakaokuja. Walimu wako na wako tayari, na ni environment ambayo inakubali idadi yoyote itakayokuja ya wanafunzi inshallah.
Mashallah, barakallahu fiki. Inshallah nikipata nafasi nitakuja kuitembelea na najua tutapata more information, tutapata kujua mazuri zaidi yaliyoko hapo, mpaka environment vile ilivyo tutakuja kuiona inshallah, na ndugu zetu watazamaji wapendwa watakuja kuiona.
Sasa mimi nitasema, wewe umesema ukipata nafasi utakuja, mimi nakwambia tafuta nafasi uje.
Inshallah, inshallah wiki hii inshallah.
Maana yake kuiona mwenyewe na macho yako ni tofauti na kusifiwa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Sawa?
Alhamdulillah wa baad. Katika kuongezea katika yale ambayo amezungumza ndugu yangu Ustadh Fatih, pia tuko na kismu ya tahfidhi al-Quran. Wanafunzi watakapofika madarasani kwetu, jambo la kwanza ni kuhifadhi Qur'ani kabla ya kuingia madarasani. Kwa hivyo kesi kama hiyo iko kuanzia watoto wadogo mpaka wale wanafunzi wa thanawi, tunawahifadhisha Qur'ani, walillahi alhamdu wal minna. Alhamdulillah rabbil alamin.
Shukran, barakallahu fiki inshallah.
Fika barakallah. Kwa hiyo tukutarajia.
Asante. Inshallah, inshallah tuko pamoja inshallah.
Sisi tuko mpaka Jumapili inshallah. Maana Jumapili ndio tuta break kwa sababu ya utla ya Eid.
Inshallah.
Baadaye lakini wewe unataka tufungue madrasa kwa sababu yako utaifungua.
Okay, inshallah. Inshallah.
Barakallah.
Amina.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.